Katika kuhakikisha vijana wanatambua na kutumia vizuri fursa zitokanazo na utalii, taasisi ya WATONET kwa kushirikiana na shirika la uhifadhi wa viumbe hai duniani WWF kupitia mradi wa Whale Shark wameanza kutoa mafunzo ya kuongoza watalii kwa vijana kutoka katika vijiji saba wilayani Mafia. Mafunzo hayo ya siku 7 yataendeshwa na kusimamiwa na wakufunzi kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii, yatalenga hasa kuwaongezea ujuzi vijana wanaofanya biashara ya kuongoza watalii katika maeneo mbalimbali kama vile mbinu za kuongoza watalii, huduma ya kwanza, kutambua na kutafsiri vivutio vya utalii pamoja na kanuni za maadili za Papa Potwe. Juma Salum, mtendaji mkuu wa taasisi ya WATONET, amefafanua malengo mahususi yaliyopelekea kuandaa kwa mafunzo hayo.
Lakini malengo mahususi ya mafunzo haya ni kutoa mafunzo ambayo kwa kiasi kikubwa yatawasaidia vijana kuwajengea uwezo, hasa wale vijana ambao wamekuwa wanafanya biashara ya utalii maarufu kama ma beach boys, lakini pengine na wale wengine ambao wanafanya biashara ya utalii wa Papa Potwe, sambamba na vijana ambao wametoka kwenye jamii, wamemaliza shule lakini bado hawajajua nini wanatakiwa kufanya kwa namna moja ama nyingine, ambao wana interest na masuala ya utalii. Lengo ni kuboresha huduma za utalii kwenye halmashauri yetu. Tunatambua kwamba asilimia 90 ya wananchi wa Mafia wanajishughulisha na shughuli za uvuvi, lakini sasa biashara ya utalii, mnyororo wa thamani ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kuajiri watu wengi sana kupitia biashara ya utalii. Lakini sio hivyo tu, kwa kuwajengea uwezo wa vijana tunaboresha hadhi ya destination yetu kama kisiwa cha Mafia kwa wageni. Tunaamini kwa kuwajengea uwezo hawa vijana wakaweza kufanya biashara vizuri, kama matua guide wakatoa huduma nzuri, tunaamini na ni malengo yetu pia kama destination itakuwa na taswira nzuri sana. Sasa tunaamini baada ya mafunzo haya wageni na watalii ambao wanakuja Mafia watakutana na matua guide professional, lakini wanajua pia mbinu gani za kutumika, namna ya kumhudumia mgeni, namna ya kumpokea mgeni, lakini na namna ya huduma ambazo wanaweza wakatoa. Lakini jambo kubwa lililotusukuma, Mafia tuna vivutio vingi sana vya utalii ambavyo vingi havijaendelezwa. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa na vijana wengi ambao wanajishughulisha na biashara ya utalii wakiwa hawana mafunzo. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuwajengea uwezo hawa vijana uende wakafanye kazi kiprofessional.
Mkufunzi kutoka Chuo cha Utalii Taifa Salome Lugata amesema kwenye mafunzo hayo watahakikisha vijana wa wilaya Mafia wanatambua utalii na kujiendeleza kiuchumi na jamii kufaidika na fursa hiyo.
Hapa tupo kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vijana wazawa, lakini pia waongoza watalii, namna gani wanaweza wakatoa huduma bora kwa wateja ili kuweza kuongeza tija, namna gani wanaweza kuwa professional kwenye kazi yao, namna gani wanaweza kuongeza weledi katika utoaji wa huduma zilizo bora kabisa ambazo zinakidhi mahitaji ya kimataifa. Lakini tunaendelea kuwapatia uwezo namna gani wanaweza wakaibua mazao mbalimbali ya utalii ili tuweze kuongeza siku ambazo mteja anaweza kukaa katika eneo hili. Sasa tunapanga kuona namna gani wateja wanaweza wakakaa kuanzia siku wanazokaa mpaka kufika siku nyingi zaidi ili kuweza kuleta tija na kuleta kipato sio tu kwa wazawa mmoja mmoja, lakini pia kwa nchi kwa ujumla. Katika mafunzo haya kama chuo tunajikita katika kujenga pia uwezo wa namna gani wanaweza wakatunza mazingira yetu. Kama tunavyojua, mazingira ni uhai, na mazingira haya kwa hapa Mafia sana tunamwangalia sana Papa Potwe, lakini pia tunamuita whale shark, namna gani wanaweza wakamtunza akaendelea kuwepo kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Hatuishii hapo, tunaendelea kuwajengea uwezo pia kwa namna gani wanaweza wakaongoza hawa wageni wao ambao watawapata vizuri, ambapo mgeni atakaye kuja hapa Mafia siku nyingine aseme mimi lazima nirudi Mafia. Nia ni mgeni kuhakikisha kwamba anarudi Mafia. Lakini hatuachii hapo, tunaendelea kuwafundisha namna gani wanaweza wakatunza hizi biodiversity zilizopo, wanaweza wakatoa huduma bora na wakajua utalii hasa ni nini, na jamii kwa ujumla ikaona kwamba utalii ni fursa na namna gani wanaweza wakashiriki katika fursa hii, katika biashara hii ya utalii ili kuweza kukuza vipato vyao kama mtu mmoja mmoja.
Lakini pia kupata faida kama jamii nzima na katika nchi yetu. Kama tujuavyo, utalii sasa hivi uko mbele na bila utalii hamna maisha.
Miongoni mwa vijana ambao wanaendelea kupatiwa mafunzo hayo walikuwa na haya.
Anashukuru WWF pamoja na WaterNet kwa kutuletea mafunzo haya mahususi kwa ajili yetu, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao najihusisha na masuala ya utalii pasipokuwa na elimu ya utalii, ila naamini kuanzia mafunzo ambayo tumeanza siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 6 yatafanyika ndani ya siku 7, yameniongezea na naamini yataniongezea ujuzi zaidi.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kupewa mafunzo yanahusu masuala mbalimbali ya kiutalii katika wilaya yetu. Mafunzo haya yanatusaidia sana. Kwa mfano kama sisi katika wilaya yetu kuna a number of attractions ambazo tulikuwa hatuzijui. Kwa hiyo kutokana na haya mafunzo leo tumeweza kuzijua hizo attractions. Kwa hiyo kutokana na hivyo imetupa sisi urahisi wa kuelewa utalii unataka nini, nini ambacho watalii wanataka, ambavyo tunaweza tukavifanya hivyo vikatusaidia sisi kuendeleza uchumi wetu kupitia utalii.
Kupata mafunzo ambayo ya tour guide. Kwa hiyo ni jambo moja zuri sana katika mafunzo haya kwetu sisi leo. Mimi binafsi naona kwamba hii ni fursa kubwa kwangu mimi na kwa wenzangu ambao tulipata nafasi hii kwa ajili ya kuboresha huduma zetu katika utalii Mafia, na wenzetu ambao wametujalia kutafuta nafasi hii ili tuendelee katika mpango huu wa kuboresha huduma ya utalii Mafia ili iwe bora zaidi, kwa sababu kuna wakati mwinginewe si huduma tunafanya zile ambazo si za kisomi, tunasema tu kwamba najua hivi nafanya hivi, kwa hiyo ni inaleta nani moja mbaya sana. Lakini leo hii ni naamini kwamba kwa jinsi ambayo nilivyoona mafunzo haya kwa kipindi hiki itasaidia sana kwa ajili ya huduma hii ya kiutalii Mafia.
Mimi ni kijana ambaye niko pale Baleni kwa muda mrefu na natambua kwamba Baleni kulikuwa na vivutio tofauti, na leo tumepata mafunzo ambayo yatafanyika kwa siku 7 ambayo yanaelezea utalii kwa ujumla, na tunashukuru kata yetu ina utalii mmojawapo ambao ni msitu wa Mlola, na ulikuwa hauna mtu ambaye ana guide wale watalii wanaokwenda kule, lakini walikuwa wanakuja wanaondoka, lakini ilishindwa kufanyaje kueleweka kwa sababu hakuna nini, hakuna tour guide. Lakini mafunzo haya ya siku 7 yatusaidia sisi, mimi kama mimi mpaka kale kwenye kata yangu ya Baleni, kwa ajili atakapofika yule mtalii nitamguide na kuitangaza vizuri ule msitu wetu. Lakini msitu wetu una vivutio vingi sana ambavyo havijulikani kiufupi, lakini kama kutakuwa na guide ambaye atakuwa anaenda anaendesha pale, anaonyesha kabisa kuna kisima labda ambacho maji hayaonekani, labda kuna kima, sijui kuna nini, vitu vingi ambavyo vipo pale. Kukiwa na guide na ambao sasa tushapewa mafunzo ya siku 7, tutakuwepo pale, tutafanya kazi vizuri zaidi.
Kwa upande wangu nimeona siku ya leo kupata mafunzo ambayo ya utalii ni muhimu sana kuliko labda unamaliza shule, kuna fursa zinatokea. Sio lazima labda unamaliza shule na pwani, sijui masuala unajihusisha na masuala ya uvuvi, sio lazima sana. Pia kuna upande mwingine ambao labda utalii nini unakuwa ni vizuri sana labda ukibezi hata sehemu nyingine.